Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yangu. Nilizaliwa Kigoma na nimezaliwa katika familia ya askofu ambaye sasa Bwana ameshampumzisha, Askofu Enos Andrea Nkone, na nimelelewa katika nyumba ya kichungaji. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kipaji ambacho amenipa. Kipaji hiki ni cha kuzaliwa nacho. Namtukuza Mungu sana. Ndugu zangu walikuwa wakiniambia kwamba nina kipaji cha kuimba. Kwa hiyo nimekuwa naendelea hivyo, lakini mpaka nilipoanza ile shule ya Jumapili Sunday School na kuendelea, nimekuwa tu nikiambiwa kwamba nina kipaji, nina kipaji, wakati ambapo hata nilikuwa sijielewi bado. Ila nilikuwa nashangaa tu kwamba hata nikiwa nyumbani naweza nikapewa kipaumbele kwenye kuimba. Kwa mfano nyumbani kwetu tulikuwa tuna bendi inaitwa New Hope Band, ambayo msimamizi wake alikuwa Askofu David Nkone. Nilikuwa naona tu napewa kuimba, nimeimba pia na Pastor Donis Nkone ambaye yuko Marekani, ndugu yangu. Tumetumika na Pastor Huruma Nkone ambaye yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuwa tu naona tu nikishirikishwa nyumbani nikipewa kipaumbele, ni kama niseme tu sio kama, lakini ndugu zangu waligundua kipaji ambacho kimo ndani yangu na wakaanza kukiinua nipate uzoefu wa kukitumia. Kwa mfano nilikuwa naonekana naweza kuimba vizuri sauti ya pili. Kwa hiyo nimekuwa nikisimamia, wamenipa kusimamia hayo maeneo, kuimba sauti ya pili, lakini pia sehemu nyingine ambayo wanasema nilikuwa nikiiweza ni kulead, yani kuongoza wimbo. Wanasema kwamba nilikuwa hatari sana. Kwa hiyo nimekuwa nikipewa maeneo ya kuongoza nyimbo, hata kama ni kwenye kwaya, hata kama ni kwenye bendi kule nyumbani, nimekuwa nikipewa maeneo ya kuongoza wimbo. Wanasema nilikuwa nikifanya vizuri sana. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, lakini najua kwa maombi ya wazazi, kwa maombi ya wazee, unaona, kwa maombi ya watu wa nyumbani mwangu, nikaendelea, kipaji kikaendelea kuinuka. Nikaanza kuwa naimba na kwaya, naonekana nafanya vizuri. Nashangaa tu kwenye kwaya naweza nikapewa wimbo niweze kulead na Mungu ananisaidia, naongoza vizuri, watu wanapenda. Nikaanza kuona kwamba hivi mimi nikoje, mbona hivyo, yani napewa nyimbo mara nyingi napewa nigonge, unaona. Lakini baadaye Mungu akaanza kunifungua ufahamu, nikaanza kujua, kuanza kujielewa kwamba inaonekana kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu cha tofauti. Basi nikaanza kukisimamia na kujiombea. Kila nikipewa wimbo wa kugonga, sigongi tena, siimbi tena kama zamani. Najiombea, nasema Mungu nisaidie, niimbe vizuri, utukufu wako ushuke. Yani nikaanza kujiombea. Kadri nilivyokuwa naendelea kujiombea ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anaonekana kwenye huduma yangu. Lakini sasa nikaendelea mbele, kafikia hatua nikawa nikiimba. Nafikia tu unaimba unapewa hela. Napewa hela. Mtu anakutafuta anakuja kukupa hela. Nakumbuka niliwahi kuimba Tabora, nikapewa hela. Nakumbuka niliwahi kuimba kanisani ambapo nilikuwa naimba kanisa la Mwanga FPCT, nikapewa hela. Wazazi tu hao wanainuka wanakupa hela, wanakupongeza, wengine wanakupepea, wengine hivi. Hapo nikaanza kujielewa kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Lakini kadri tulivyoendelea kwenda, Mungu akaanza kunisaidia kuweza kutunga nyimbo. Sio tu kuimba, kuongoza nyimbo, hapana, kutunga nyimbo. Hicho ni kipaji kingine nikagundua ndani yangu. Nikaendelea kujiombea na kuzidi kumwomba Mungu aendelee kunisaidia. Nikawa mtungaji wa nyimbo mpaka hivi leo ninavyokuambia. Nyimbo ninazoimba mimi ni nyimbo ambazo Mungu ananisemesha na ninaandika mimi mwenyewe. Sijawahi kuandikiwa wimbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kipaji ambacho Mungu aliweka ndani yangu, au vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yangu, kwamba wazazi walivigundua na wakaanza kuniinua. Kama nilivyokuambia, Bishop David Nkone amehusika sana kunifanya niwe nilivyo leo. Pastor Donis Nkone huyo sasa ndio kiboko, maana huyo alikuwa ananinyoosha kabisa sauti, ananinyorosha sauti. Imba hivi, fanya hivi, pita kona hii, fanya hivi, kuimba kwa ustadi. Unaona? Bado Pastor Huruma Nkone, wote wamehusika kunifanya kuniboresha kwenye huduma hii. Wito wangu kwa wazazi, tujitahidi Kuwa karibu na watoto wetu ili tujue vipaji vyao ni nini au vipawa vyao ni nini. Usimlazimishe mtoto kwenda kusomea kozi ambayo hatakuja kuifanyia kazi. Unamlazimisha mtoto, unampeleka tu shule, wewe utaenda shule fulani, haujamuuliza anataka nini, mawazo yake ni nini. Kaa na watoto ili usipoteze pesa zako mzazi, na ili usipoteze muda. Kaa na mtoto muulize unataka nini, unataka usomee kitu gani ambacho unaona ukimaliza kusoma utakifanyia kazi, kilichoko ndani ya moyo wako. Mtoto akikwambia peleke, maana kitoka huko atafanya kwa sababu ndicho alichochagua. Usimlazimishe mtoto kaja kupata matatizo, usifanye hivi. Lakini wito wangu pia kwa vijana au kwa mtu yote ambaye anaona na kipaji cha kitu fulani, usijifiche. Waeleze wazazi, mweleze mzazi, mama, baba, mimi ninaona nikisomea kozi hii nitaweza kufanya vizuri, naomba mnisaidie. Inakusaidia wewe mwenyewe kuto kupoteza muda. Unasoma miaka yako miwili mitatu, ukimaliza hapo una kazi yako nzuri. Itakusaidia sana kukomboa muda kuliko kupoteza muda kwenda kusomea kitu ambacho hautakuja kukifanyia kazi. Miaka 4 chuoni, miaka 5, alafu ukitoka pale unaenda kuosha vyombo nyumbani. Hapana, siwezi kukushauri hivyo. Kwa hiyo kama ni uimbaji, nashauri uweze kuambia wazazi kama wanakuendeleza kiuimbaji. Nataka nikwambie hivi, mtu yote ambaye ana kipaji cha uimbaji, usiniulize maswali mengi, ila ninasema tu kama una kipaji cha uimbaji na bado uko shule, soma kwanza. Soma kwanza umalize, tafuta kazi, uwe na kazi, halafu endeleza huduma ya uimbaji. Kwa nini nakwambia hivyo? Wengi wamekwama. Maana mtu anasema nina kipaji, ameanza kuimba, karekodi wimbo mmoja, anakwamia hapo. Kwa nini anakwamia hapo? Hana hela. Kwa sababu uimbaji lazima uwe na hela, uwe na pesa za kukupeleka studio, pesa za kufanya video. Video wimbo mmoja ni gharama, maana inabidi uvae upendeze, ulipe studio, ulipe tena na video. Umeona? Hivyo vyote ni gharama. Ukitegemea mambo ya kusaidiwa saidiwa, ndo utakuja. Wazungu wanasema cheap is very expensive. Bure ni ngumu. Utapenda vitu vya bure, bure itakufikisha pabaya. Wengine wamekuwa wanaingia kwenye uimbaji, wanatafuta mameneja. Ndio unakuja kupata manager ambaye anakupeleka kuzimuni, maana inabidi amanage kila kitu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Watu wanakuona unaimba, umerekodi, lakini wewe unafanya dhambi ili upate hizo pesa. Kwa hiyo kabla hujafika huko kote, nakushauri soma kwanza. Ukishasoma umeona una kazi yako ya kukusaidia, ingia kwenye huduma ya uimbaji, kwa sababu utajipeleka studio, utajifanyia video, yani kazi yako itakwenda vizuri, maana una kazi wewe. Ukishakuwa hauna kazi utakwama, utaingia kwenye matatizo. Huo ndio ushauri wangu ambao unautoa. So usipoteze muda kwa kufanya kitu ambacho unajua hauna kipaji nacho. Hapana, tumia muda wako vizuri ili ukomboe wakati. Haleluya. Na ninakutia moyo na ninasema kwamba usijidharau, ujione kwamba wewe unafaa, wewe ni wa maana, lakini tambua kipaji chako mapema ili ukitumie, kwa sababu hata mimi nilitambua mapema nikasimamia, na leo nimefika hapa. Mungu awabariki.